Mkuu wa nani aliongea nani?
Wa Umoja wa Ulaya.
Mkuu wa Umoja wa Ulaya nani huyu? Ursula von Leyen au nani? Stoltenberg au Stoltenberg alipiga simu Nigeria.
Stoltenberg. Alipiga simu Nigeria kwa Tinubu.
Anasema
Akaongea naye eti afya ya huyu aliyempindua nani
Mohamed Bazoum kibaraka wa Manyang'au.
eti afya yake yani ikiendelea kuwa ni ya unyongonyefu yatachukuliwa hatua Niger. Sasa
Santiago.
nyongonyefu wao wanatoa wapi taarifa hizo?
Ngoja, umesema hali ya Bazoum ikiwa dhaifu Niger itachukuliwa hatua.
Itachukuliwa hatua, maana jana alipokuwa anaongea na Tinubu anamwambia huyu nani rais wa Nigeria, alimwambia kwamba afya ya Ahmed Bazoum huyo eti afya yake ikiendelea kuwa mbaya zaidi eti watachukuliwa hatua Niger.
Huyo kibaraka wao wa magharibi huyo nani Mohamed Bazoum anaumwa Santiago.
Mimi sina taarifa kwamba anaumwa, ila taarifa nilizipata kutoa hapo hapo kutoka kwa huyo mkuu wa Umoja wa Ulaya Joseph Stoltenberg huyo.
Anaumwa. Anasema kwamba alikuwa anaumwa. Alafu sijajua kwa nini wakishikwa mara nyingi wakiwa kizuizini huwa anaumwa. Labda kwa sababu ya pressure ile ya kupinduliwa na hofu ya kuuawa. Lazima aumwe Santiago, sababu pia Makile Santiago huyu bwana pia kumbuka amefunguliwa kesi ya uhaini. Maana yule anafaa kufunguliwa kesi ya uhaini. Kwa hiyo kabla ya hapo alivyoongea na mwanamama ule mjumbe aliyotumwa na Marekani Victoria Nuland, baada ya hapo ilisema kwamba anaumwa, ni mgonjwa, yuko hoi. Pia baadhi ya malalamiko Santiago ni kwamba alisema kwamba hapati chakula inavyotakiwa. Na pia vile vile hapati haki zake za msingi kama kuongea na ndugu jamaa marafiki. Alalamika anaumwa. Lakini baadaye kidogo nadhani alipata tiba. Sasa akiendelea kudhoofika, kama mtu ni mgonjwa akiendelea kudhoofika kwamba wanachukua hatua. Hatua gani ambazo Santiago Umoja wa Ulaya unahisi wanaweza wakachukua, labda ni hatua gani hizo Santiago?
Sasa hivyo ni vitisho, mimi niliona ni kama vitisho kumtishia nani huyu Tinubu, yaani ina maana kama ni kuvamia awe tayari kuivamia Niger.
Kwa hivyo ni vitisho.
Ni vitisho tu, ni vitisho vya watu wa magharibi huko.
Santiago, umesikia pia kwamba ECOWAS wameshamaliza kikao chao
Tangia jana.
tangia jana tarehe 18 ilikuwa jana.
Sawa, ila sijajua amekubaliana nini.
Vikao ni vingi. Walikaa kikao cha kwanza kama nakumbuka, wakasema kwamba wakaipa siku 7 Niger, lakini siku 7 ziliisha mwezi wa 6 tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2023.
Sawa.
Baada ya hapo hakuna mabadiliko yoyote yale yaliyotokea, hakuna maamuzi yoyote yale yaliyotokea. Maana yake kwamba serikali ya Niger ya Abdulrahman Tiani ilipuuzilia mbali maagizo ya ECOWAS. ECOWAS wao wanatoa siku 7, wao kama wakina nani?
Sawa.
Na aliyewatuma ni nani? Bora hata ingekuwa ni Umoja wa Afrika, lakini ECOWAS walitoa siku 7 kama vile wao ni wakina nani? Wao ndio wanahatimiliki na Niger, hatukujua. Baada ya hapo walikaa kikao kingine Tinubu na vijana wake na makamanda wake walikaa kikao kingine Nigeria, wakasema kwamba wataivamia kijeshi endapo tu Niger haitamwachilia kiongozi huyo ambaye ni kibaraka wao, ni mtu wao wa magharibi, Mohamed Bazoum. Lakini pia vile vile tuna wazi kabisa kwamba Niger ikapuzilia mbali wa upuuzi wao, wakasema hatumsikilizi mtu yoyote yule. Nadhani baada ya hapo ndo zikatokea kesi za ndege kutunguliwa, baadhi ya wanajeshi wa Niger kuuawa mpakani kule wale 17.
Lakini baada ya hapo tena Santiago kikapangwa kukaa kikao kingine nchini Ghana kwa kina Nana Addo Akufo, kwamba wanakuwa kujadili namna gani ya kuvamia Niger tena. Lakini nadhani mfalme wa Ghana ambaye mfalme wa Ghana na Nana Addo Akufo mwenyewe akasema hapana, haiwezekani kwamba Ghana iwe ndio center ya maamuzi, kama maamuzi ya kwenda kuua Waafrika wenzetu yafanyikie Ghana. Akasema hapana, alikataa pia vile vile. Sasa baada ya kikao cha Ghana kuahirishwa, hatujui ni kwa nini, hatujui ni kwa sababu ya makaripio ama maonyo ya Maria Zakharova kutoka Urusi, msemaji wa ikulu ya Urusi. Hatujui ni maonyo ama ni makaripio ya Vladimir Putin ambayo aliwaonya kwamba wasije wakathubutu kuvamia. Hatujui kikao cha ECOWAS cha Ghana kiliahirishwa kwa sababu labda ya maonyo na vitisho vya Abraham Traore kutoka Burkina Faso. Hatujui nini kilitokea mpaka kile kikao kimeahirishwa. Sababu kubwa kama ni mfalme wa nchi ile ndo alisema kwamba kikao cha kuchukua maamuzi magumu kisifanyike nchini Ghana. Lakini baada ya hapo kuna Antonio Blinken na Ufaransa wakachukia, wakafunga account bank za ECOWAS. Wakaanza kufikiria kuwawekea vikwazo baadhi ya viongozi wa ECOWAS. Wakaanza kufikiria pia kupunguza misaada kwa baadhi ya viongozi wa ECOWAS. Kwa sababu katika moja ya malengo ya ECOWAS, it is to maintain peace and stability among the members of ECOWAS, Afrika Magharibi, kulinda na kutunza utawala unaofuata sheria Afrika Magharibi. Katika vipengele vya ECOWAS kipo hicho kipengele to maintain peace and harmony, to stabilize peace katika mataifa ya Afrika Magharibi. Sasa Marekani na Ufaransa na Umoja wa Ulaya wakachukia kwa nini ECOWAS hawachukui hatua dhidi ya Niger, dhidi ya serikali ambayo sio halali. Maanake serikali ya kina Abdulrahman Tiani ni serikali ambayo sio halali kulingana na mtazamo wao. Kwa hiyo sasa naona pia Ghana, unajua Ghana Santiago, Ghana ni taifa ambalo pia ni moja ya taifa ambalo linaheshimika sana duniani, na bara Afrika ni moja ya taifa ambalo lina misingi bora ya kidemokrasia, linaheshimu demokrasia na utawala bora.
Ndio.
Nadhani katika mataifa ambayo yanaheshimu demokrasia na utawala bora, Ghana ni taifa kama sio la tisa kama sio la tisa ni la 10, kama sio la tisa ni la sita kwa taarifa za mwaka 2021. Ghana wako vizuri, ni moja ya taifa ambalo linaheshimu na kufuata misingi ya kidemokrasia barani Afrika. Na utakumbuka Santiago mwaka 2021 kama sikosei, 2020 2021, rais wa Ghana huyu unayemwona leo Nana Akufo-Addo huyu alichaguliwa kuwa rais bora barani Afrika, huku rais wetu John Pombe Joseph Magufuli, Mwenyezi Mungu amrehemu, alishika nafasi ya tatu kama rais bora kabisa barani Afrika. Kwa hiyo Ghana ni nchi ambayo ipo karibu sana na wazungu. Kwa hiyo nadhani baadaye walivyochimbwa mkwara kwamba kwa nini wameahirisha kikao, na Marekani ya City siku hizi anakemea hadharani, anakemea waziwazi, hamuogopi mtu, akawaambia kwamba tutapunguza misaada kwa mataifa ambayo yatasita kuvamia Niger. Changamoto ni kubwa ndugu yangu Santiago. Sasa kikao kingine wamekaa jana tarehe 18 Santiago jana, na mwenyekiti wa kamisheni wa ECOWAS aliyekuwa anaendesha kile kikao amesema kwamba kikao hiki kitakuwa ni kikao cha mwisho, na mnukuu hapo, kikao hiki kitakuwa ni kikao cha mwisho kukaa sisi kama ECOWAS. Tutakuja kukaa kikao kama hiki tena, tutakuja kukaa kikao kama hiki tena kujadili namna ambavyo operation inaendelea nchini Niger. Lakini kwa sasa hivi hiki ndio kikao chetu cha mwisho kukaa sisi kama ECOWAS kujadili namna ya kuvamia Niger. Tutakuja kukaa tena kudiskasi namna gani operation inaendelea huko nchini Niger. Umesikia Santiago?
Nakusikia vizuri.
Kauli ya mwenyekiti wa commission ya ECOWAS ambayo aliitoa akifunga kikao cha ECOWAS. Kwa hiyo wamekubaliana katika kukubaliana kwao ya kwamba wanakwenda kuvamia Niger kijeshi ili kwenda kurudisha utawala ama mfumo wa kidemokrasia na kumrudisha madarakani Mohamed Bazoum, ambapo Niger kama Niger walisema kwamba in case ni ECOWAS wakavamia Niger, maana ni kwamba huyu kiongozi Mohamed Bazoum tunakwenda kumnyonga hadharani, na mwisho wa siku wamemfungulia kesi ya uhaini tena. Na unajua Santiago, kesi ya uhaini adhabu yake ni kunyongwa mpaka kufa. Sio tu kunyongwa, kunyongwa mpaka kufa. Kwa Santiago, hicho ndio kikao cha jana. Sasa hatujui wanavamia lini. Maana walisema kwamba wanasubiri tamko, wanasubiri amri. Sasa hatujui hiyo amri wanaitoa wapi? Hatujui hiyo amri wanaitoa wapi? Ni kwa Marekani? Ni kwa Ufaransa? Ni kwa Umoja wa Ulaya? Au wanasubiri amri kutoka kwa mwenyekiti wa ECOWAS mwenyewe? Au wanasubiri amri kutoka kwa Tinubu? Kwa hiyo Santiago, tunasubiri tu ni lini watavamia. Maana wamekuwa akisuasua pia. Kumbuka kumekuwa na upinzani mkubwa na maandamano Niger, maandamano Nigeria, maandamano maeneo mengi Afrika wakipinga huo uvamiaji. Kumbuka pia Umoja wa Afrika umekemea na umesema kwamba ECOWAS wasije wakajaribu kuvamia. Lakini sasa je, nani mwenye nguvu hapo? Maana Umoja pia wa Afrika ni kama vile joka la kibisa ama simba wa kuchora. Simba wa kuchora. Kwa hiyo Santiago, ni wazi kwamba watavamia, hatujui ni lini. Ya tunamwomba Mwenyezi Mungu kwamba amani itawale, wasije wakavamia, waendelee kuzungumza kama ambavyo wamekuwa wakizungumza kwa kutumia mfumo wa kidemokrasia, kwa sababu kulingana na taarifa za Abraham Traore na taarifa za Vladimir Putin kwamba vita hivi toka ni vita vigumu vyenye watu wengi watakufa na vitasambaa maeneo mengi zaidi kuliko vile ambavyo vya Libya. Na wameonya kwamba Vladimir Putin na Traore kwamba hatuwezi kuruhusu kutokea yaliyotokea nchini Libya mwaka 2010 2011. Kwa hiyo ni kimbembe nguru mbembe.
Huwa una msemo wako mmoja unasema kwamba watakaa vikao kama wachawi.
Ndio.
Sasa ndio hivyo vikao vyao kama wachawi. Maana unajua Mpoki, ili kusudi hawa jamaa wavamie lazima watokee Nigeria.
Ndio.
Na Nigeria sidhani kama anakubali, maana kama watavamia kutokea Nigeria, hiyo ni vita dhidi ya Niger na Nigeria. Ni kweli au sio kweli?
Ni kweli.
Sasa hapa wanaenda kupigana magharibi na mashariki, dhidi ya Niger na Nigeria.
Ndio.
Sasa Nigeria hawezi wakakubali, kwa nini nchi yao iingize kwenye vita?
Nigeria wale Nigeria si vibaraka, wale ni vibaraka, wale ndio wameambiwa na Marekani lazima wavamie. Wale ndio wameambiwa na Marekani wafanye wafanyavyo, lazima warudishe utawala ule wa kidemokrasia. Wale ndio viranja wa upande ule. Nigeria, Algeria ndio mataifa makubwa yenye nguvu kwa upande ule wa Afrika Magharibi, na Nigeria ndio nchi ambayo inaaminika na Ufaransa na Marekani. Sasa Nigeria wanaogopa kuvunja huo utaratibu, wanaogopa kuvunja uhusiano wao na Mfaransa na Marekani, wanaogopa watakula wapi, wataishi wapi? Sababu Marekani kuna Nigeria zaidi ya 500,000. 500,000 Marekani peke yake. Ukienda Ulaya kuna Nigeria pia si 500,000, wengi mno. Kwa Nigeria, mataifa ya Ulaya na Marekani wana ukaribu mno, wana ukaribu mno katika mambo mengi sana. Wale ni ule ni kibaraka wao mtiifu. Sasa inabidi avamie, asipovamia yeye mwenyewe pia atawekewa vikwazo na huenda misaada pia ikapungua. Sasa wataangalia. Sasa mimi yani wewe usifikiri wanaweza kavamia, hawaaminiki wa Afrika. Hawaaminiki. Wanaweza kavamia ili kuwafurahisha mabwana zao. Wanaweza kavamia tu kidogo ili kuwafurahisha mabwana zao. Lakini hivi vita vitakuwa ni vipana zaidi Santiago.
Ndio. Lakini Algeria waungi mkono
Wanaunga mkono Nigeria wako upande wa Niger.
Algeria. Lakini haina shida, itasimama, itapata suluhu watu wa kuisimamia Niger.
Wapo tayari. Tuombe Mungu visitokee. Vikitokea vitasambaa sana ukanda ule wa Afrika Magharibi na Afrika nzima itaathirika, ndugu yangu Santiago. Kwa cha msingi ni kwamba maamuzi ya mwisho ndo hayo, kwamba ECOWAS wamesema kwamba watavamia.
Hatujui watavamia lini, hawawezi kutangaza. Watavamia pale ambapo itakapotangazwa. Nakumbuka pia Marekani anasema kwamba watamsaidia ECOWAS, wataisaidia ECOWAS endapo itaanzisha operation yake.